Hapa nchini. Hata hivyo, kwingineko watu wanne wameripotiwa kufariki, wengine wakikwama ndani ya vifusi vya majengo ambayo yaliporomoka, huku watu 10 wakinusurika kifo katika kijiji cha Gitaru, eneo bunge la Kabete, baada ya nyumba ambayo walikuwa wanabomoa ya ghorofa 4 kuporomoka wakiwa katika shughuli za ubomozi. Mwanahabari Catherine Muraget na taarifa zaidi.
Juhudi za uokozi zinaendelea hapa katika kijiji cha Gitaru, eneo bunge la Kabete, baada ya jumba la ghorofa 4 kuporomoka wakati shughuli za ubomozi zikiendelea. Hadi kufikia sasa watu 4 wameripotiwa kuaga dunia baada ya kuangukiwa na jengo hili, huku watu 10 wakinusurika kifo. Hata hivyo, inakisiwa kuwa huenda kuna baadhi ya watu ambao wangali wamekwama ndani ya jengo hili.
Hapo chini kulikuwa na watu kama watano, hata kuna mama Melon alikuwa hapo kando. Sasa sijui alikimbia ama ako huko ndani, sijui. Hapo kwa second floor kulikuwa na hao grinder wawili. Hao ndo niliona wakikimbia, but hiyo mbio ingewaokoa sababu hiyo slab ilikuja ikafunika mbele yao. Hapa ndani tayari nimeona mmetoa watu wawili pale, wale walikuwa wanavuruta kopa. Hapa chini kulikuwa na watu watano, hapo juu kulikuwa na watu wawili. Hapo kando mimi nilikuwa na Masai, of which sasa hao ni watu wanane. Sasa hapa ndani I think kuna watu watano.
Viongozi wa eneo hili wakiongozwa na mwakilishi wadi Jane Thogori wameiomba serikali kuwapa wanakandarasi waliohitimu na walio na uzoefu ili kuepuka visa vingi vya watu kuangukiwa na majengo wakati wa operesheni ya ubomozi.
Kunakuwa na kikao ambayo wale watu wa national government ama wengine wanaobomoa wanashirikiana na wale local engineers wenye wako na ujuzi. Na ya tatu, lazima ihakikishwe ya kwamba hakuna mtu ako ndani ya hiyo area wakati ubomoaji unaendelea.
Tungeomba serikali yetu mtusaidie, wale wanabomoa tupewe watu kutoka serikali, wale engineer ambaye wanajua hii kazi vile inaendelea.
Shughuli hii ya ubomozi iliamrishwa na shirika la barabara KENHA ili kuwapa nafasi katika ujenzi wa barabara inayounganisha barabara ya Southern Bypass na Eastern Bypass na barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Catherine Imuraget, KTN News.
Walimu wanagenzi yani JSS wamesitisha mgomo wao wa kitaifa na kutakiwa